Sema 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 kwa sauti.
Utapata hiyo aya inasema murukuu, anasema kwanza murukuu na msujudu na muabudu. Sawa sawa. Sasa kuna mwalimu wa Kiislamu anasema kusujudu na kuabudu ni kitu moja,
Kusujudu na kuabudu ndio.
na kuabudu ni kitu moja.
Points zote hizo za Facebook zinazofanyiwa rumors ya Kiislamu azijibu.
Kwanza leta hiyo, tuingie kwa hiyo kwanza, tuingie kwa hiyo.
Sawa. Kisha kisha
Kisha open day imekuwa mzuri sana. One of the things ambayo inatokea sana ni the position of women in Islam.
Tumeshukuru sana. Sawa sawa, sema.
The position of women in Islam wanakaa ni kama wako very suppressed.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Number two, the position of Islam as a religion.
Na katika Biblia pia, in the book of Ephesians, women, you must be submissive to your husbands. Women are also inferior in the Bible. In Islam imewainua wanawake. Kila moja katika sehemu yake imewekwa. Mfano, huwezi ukaingia Janna with Janna is under the mother's feet, not under the father's feet. Kwa hivyo Uislamu umeweka kila kitu kwa upande wake na imeangalia pia nature ya mtu. Watu walikuwa wakizikwa wasichana live. Uislamu ukaja ukaondoa upuzi huo. The mother is the first teacher in Islam.
Yeah. Infanticide.
Kwa hivyo Islam imeweka kila mmoja kulingana na nature yake, lakini katika masala ya ibada wote wako sawa. Mfano mdogo, when a woman is menstruating she cannot be able to play, manake ile hayuko pia clean. But a man in every situation he can play and he can pray. And a very good book ya kuonyesha position of women in Islam by book by Sheikh Abdurrahman Abdul Karim Ashiha, itakueleza everything. Mtu aliulizwa whom you should respect. Mtu huyo mtu alimuuliza Mtume, Mtume akasema you should respect your mother, your mother, your mother, and your mother you should respect him more than your father. Kwa hivyo kila moja na sehemu yake, and the father is kama the king of the house. Kwa hivyo kila mmoja ana sekta yake kulingana na nature yake, but katika masala ya kufunga nini nini na adha ibadat wote wako sawa katika njia ambayo ni reasonable, na katika masala hiyo ya kuabudu nini sote sasa hapo kuna shida gani sasa?
Ikuwe background hapo, background ikuwe sasa.
Sawa sawa. Sasa hiyo katika masala ya kuabudu nini shida
Hakuna katika hayo masala, hakuna shida, hakuna shida. Tunasema hamna shida pale, hakuna chuki, hakuna chuki.
hakuna shida hapo. Hiyo basi ni chuki tu dhidi ya Uislamu.
Swali limeulizwa pale, wakasema the position in terms of leadership, not in terms of religion. Empowerment and leadership, that is where the issue is.
Oh, ile katika leadership.
Yes, uongozi, katika uongozi kama hapa duniani.
Wajua sasa mwanamke ana ile siku zake kama za periods mfano, na hiyo it will affect her judgment. Kwa hivyo ama a man is preferable. Na hata pia katika Biblia, where do you have women as leaders pia.
Yeah, we have.
Kwa hivyo lazima tukaangalia upande wa pili. Sawa, even if you have, lakini sio kama Mwenyezi Mungu alivyosema. Woman ni rahisi sana afanyiwe mchezo. Woman naye katika nature tukiangalia Mwenyezi Mungu asema arijalu qawwamuna ala nisa, men are stronger than women. Hiyo ni biologically proven pia. So yeah, it's common sense why we rule over women.
Now the other thing that is coming out from the open day is the position of the religion.
Kila kitu kila kitu pale pale mimi narudi, Uislamu umeweka kila kitu pale pake.
Sawa.
Can men give birth? No, it is a woman. Nature.
No problem. So the other thing, maybe finally as we go for tuangalie prayer, the position of the religion currently in the world, ya kwamba watu wanaoleta issues wanauliza kwa nini inaonekana kuwa iko very violent, very extremist and very intolerant.
Yeah. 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 Oh, Uislamu.
You know that is coming out.
Yes, that is that is just first of all, wale wanaofanya extremism, they are not practicing to Islam.
Watu, yes.
The ISIS which they do, that's not is not true Islam. And a very good article iliyoelezea hapa ni article iliyoandikwa na mascholas wa Al-Azhar. Pale kuna dalili nyingi sana. Wale wanao kuja ati sheria ya Kiislamu, the ISIS law wataja, that is not Islam, and every land Muslim knows that. Allah subhanahu wa ta'ala tells us, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. You have to know the scholars have said about such a rubbish. These people who are bringing violence, most of them they are seceders, Khawarij, and the Khawarij, they were highly condemned by the Prophet alayhi salatu wasalam. A good book to know about them is the book The Devil's Deception by Bilal Phillips. There you know about this Khawarij, like ISIS, and they're like what they are doing, and that is not.